Moja kati ya habari kubwa kwenye wiki hii ya kwanza ya mwezi Julai, I mean mwezi wa saba, ni tamasha la Afronation lililofanyika huko nchini Ureno. Hiyo ni moja kati ya habari kubwa kwenye wiki ya kwanza. Leo hii ni tarehe 7 ya mwezi Julai mwaka huu 2022, na ndio tunakwenda kuimaliza wiki hii ya kwanza ya mwezi Julai. Kwa hiyo hii ni moja kati ya habari kubwa, tamasha la Afronation lilofanyika kwa siku tatu consecutively huko nchini Ureno, au kizungu naweza kuita Portugal. Sasa swali kubwa ambalo watu wengi walikuwa wanajiuliza ni je, tamasha limemalizika, wasanii wote wameperform kuanzia siku ya kwanza, ya pili mpaka ya tatu. Je, ni nani ametisha zaidi au best performer kwenye tamasha hilo la Afronation ni nani? Ni msanii gani? Nilikuwa napitia maoni mbalimbali kwenye mtandao wa Twitter, naona wengi wamemtaja CHRIS BROWN, lakini pia wamemtaja DIAMOND PLATNUMZ kutokea hapa nchini Tanzania. Kuna wengine wamemtaja Megan Thee Stallion, kuna wengine wamemtaja BURNA BOY, kuna wengine wamemtaja DAVIDO, kuna wengine wamemtaja WIZKID. Lakini maoni mengi naona watu wameshangazwa, sasa wale ambao walikuwa hawategemei kama DIAMOND PLATNUMZ anaweza kufanya kitu kama kile. Sisi wana East Africa tunajua kabisa huyo mwamba akiwa kwenye stage bara lake huwa ni lipi, ila kuna ndugu zetu wale kutokea huko nchini Nigeria huwa wanajifanya kama wamuoni hivi. Kwa hiyo alishangazwa sana na performance ya DIAMOND PLATNUMZ kwenye jukwaa la Afronation main stage iliyofanyika huko nchini Ureno. Yeye aliperform siku ya tatu. Kwa hiyo wengi wamemtaja DIAMOND PLATNUMZ. Tamasha hilo kwa mwaka huu lilihudhuriwa au wasanii ambao walitumbuiza kwenye tamasha hilo kwa mwaka huu huko nchini Ureno kwenye main stage walikuwa ni kama 30 hivi. Day 1 msanii mkubwa alikuwa ni DAVIDO, P Square pia kutoka nchini Nigeria walikuwepo, Koffi alikuwepo, Rema, CK, Omah Lay, Ruger na wasanii wengine kadha wa kadha walitumbuiza ile siku ya kwanza. Kwa hiyo DAVIDO akafanya yake. Siku ya pili WIZKID akawa kwenye stage, akapanda kwenye stage, CHRIS BROWN akapanda kwenye stage, msanii kama Naira Marley akapanda kwenye stage, Patoranking akapanda kwenye stage, Innoss'B kutoka DR Congo pia akapanda kwenye stage na wasanii wengine kadha wa kadha. Third day, siku ya tatu, msanii kama BURNA BOY akapanda kwenye stage, DIAMOND PLATNUMZ akapanda kwenye stage, Megan Thee Stallion akapanda kwenye stage, Tekno akatumbuiza, Buju akatumbuiza na wasanii wengine kadha wa kadha ambao walipata nafasi kutumbuiza kwenye tamasha hilo la Afronation. Kwa hiyo nikatamani sana kusikia maoni ya waja. Je, watamtaja best performer ni msanii gani? Kuna hii comment ya huyu mdada mmoja anaitwa Ajim. I don't know kama nimepronounce jina lake sawa au ni A-Game au ni A-Gem. I don't know. Yeye anatokea nadhani Lagos nchini Nigeria, lakini makazi yake yako huko nchini German. Yeye kwenye sehemu ya maoni alifunguka ukweli. Anatokea Lagos lakini alifunguka ukweli kwamba CHRIS BROWN, Megan Thee Stallion and DIAMOND PLATNUMZ were the best performance kwenye tamasha hilo la Afronation kwa mwaka huu 2022. Kwa hiyo hayo yalikuwa ni maoni ya huyo mwanadada kutokea huko nchini Nigeria, lakini alikiri na kusema kwamba CHRIS BROWN, Megan Thee Stallion and DIAMOND PLATNUMZ were the best performances kwenye tamasha hilo la Afronation mwaka huu 2022. Kwa hiyo alikiri na kunyosha mikono juu mwendo wa mateka kwamba DIAMOND PLATNUMZ alikiwasha. Ukijaribu kuangalia, CHRIS BROWN anatokea nchini Marekani, Megan Thee Stallion pia anatokea huko nchini Marekani, lakini DIAMOND PLATNUMZ ndo msanii pekee kutokea hapa nchini Tanzania ambaye huyo mdada alimtaja. DIAMOND pia kupitia ukurasa wake wa Instagram akaiposti hiyo tweet ya huyo mdada, na hii inaonyesha kwamba anakubaliana na hicho ambacho huyo mdada amekisema. Ndio maana yake kuposti hivyo, kwamba anakubaliana kwamba yeye CHRIS BROWN pamoja na Megan Thee Stallion ndo walitisha zaidi kwenye tamasha hilo la Afronation kwa mwaka huu 2022 kwa siku zote. Kwa hiyo huyo mdada amewatoa kina DAVIDO, hakuna cha DAVIDO, hakuna cha BURNA BOY, hakuna cha WIZKID, hakuna cha Rema, hakuna cha nani wala nani. Yanadai kwamba CHRIS BROWN all the way kutoka nchini Marekani, Megan Thee Stallion kutoka nchini Marekani pamoja na DIAMOND PLATNUMZ ndo walitumbuiza vizuri zaidi au wali deliver kile ambacho mashabiki walikuwa wanahitaji kukiona. Ndio ma best performer. Jaribu kuangalia, DIAMOND ndo msanii pekee kutokea hapa barani Afrika ambaye huyo mdada amemention. Jamani, hebu tumpigie makofi tafadhali, acha kukunja wewe. Piga makofi hayo kwa Diamond Platnumz. Sijataka kusoma maoni ya wana East Africa maana najua pengine watu wangehisi nampendelea Diamond Platnumz kwa kusoma maoni yenu peke yenu. Nimetaka kusoma maoni ya wadau kutoka nje, watu kutoka Nigeria huko huko kwao. Wao wenyewe wamenyoosha mikono juu mwendo wa mateka, na nimesoma maoni ya watu wengi sana, wa Nigeria wengi sana wamenyoosha mikono juu mwendo wa mateka na kukubali kile ambacho Diamond Platnumz amekifanya au alikifanya kwenye tamasha la Afronation 2022. Nadhani hata waandaaji wa tamasha hilo la Afronation wamekubali mziki wa Diamond Platnumz, na wao pia walinyosha mikono juu mwendo wa mateka na kukubali kile ambacho Diamond Platnumz amekifanya kwenye jukwaa la Afronation 2022 huko nchini Ureno au Portugal. Unajua alichotisha zaidi ni kupanda na madancers. Wasanii wengi walienda kawaida tu, wanaimba imba kawaida, alafu wakamaliza wakashuka. Wengine wakaenda kusherehekea birthday pale jukwani wakamaliza wakashuka. Ila Mwamba alionyesha kwamba nimekuja kufanya kazi, na alienda pale kwa ajili ya kufanya kazi. Alienda na madancers akawa anacheza sana, na ndio kitu ambacho kinawabeba hata kina Chris Brown. Mtu kama Chris Brown, kitu ambacho kinambeba zaidi, it's all about kucheza. Ni mwepesi sana kwenye kucheza. Kuimba tunaweza kutoka kusikiliza unaimba hata kwenye radio hata wapi. So tukija jukwaani tunategemea tuone kile ambacho ni au kitu ambacho ni tofauti kidogo na kile ambacho tunakitazama kwenye TV au tunakisikia kwenye radio kwenye ngoma zako. Ndio kitu ambacho kina Chris Brown au mtu kama Megan Thee Stallion pia anacheza, wanakiwin kwa mashabiki zao wakiwa jukwaani. Kabla sijakuacha utazame kile ambacho Diamond Platnumz alikifanya kwenye tamasha hilo, naomba nikuulize na wewe, unahisi nani ni best performer kwenye tamasha hilo la Afronation kwa mwaka huu 2022? Kama ulitazama kuanzia day 1 up to day 3. Day 1 nimekutajia wasanii ambao walitumbuiza, day 2 nikakutajia wasanii ambao walitumbuiza pamoja na day 3. Nisome pia maoni kutoka kwako. Hiki ndo kitu ambacho Diamond Platnumz alikifanya kwenye tamasha hilo la Afronation mwaka huu 2022. Tazama hapa alafu narudi. Majina yangu naitwa Middlesimba.